Mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni Yesu mwenyewe anasema ya kwamba ninajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia pale mahali nikawaambia, kuna mtu husema Bwana ameniacha, maana katika hii hali ninayopitia sioni kama Mungu bado ako pamoja nami kweli. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Yesu Kristo anasema ninawawazia mema. Bwana Yesu apewe sifa. Anatuwazia mawazo ya amani, siyo mabaya. Hawazii mtu jambo baya. Yale mabaya yanayokupata wapendwa, ni kwa sababu ya kutoweka tumaini lako kwa Yesu Kristo. Lakini ukiweka tumaini lako kwa Bwana wetu Yesu Kristo, basi Yesu anasema mimi ninawawazia mema, tena kuwapa ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuwazia mema. Yale unayopitia haijalishi ni magumu gani, wewe kakabidhi kwa Yesu Kristo. Kuna mwimbaji mmoja akasema, mizigo ni yako, peleka kwa Yesu upone, lakini bado tunabebana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitoka hapo na mzigo kule unakoenda bado uko nao, maana bado hujakubali kuutua ule mzigo wako, hujakubali kuyakabidhi Bwana yale matatizo yako, hujakubali Bwana awe tegemeo ama awe msingi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Yesu anasema kwamba mimi ninawawazia mema, yaani ninayo mawazo ya amani juu yenu, si mabaya. Hata ukipitia hali, yani hali ngumu, jua ya kwamba Bwana anakuwazia mema, si eti Mungu amekuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee hapo chini. 12.
Mstari wa 12 inasema hivi: nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikia.
Yes.
13.
Achia hapo tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naye anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Kwa sababu ya kwamba anakuwazia mema, basi siku zote ako alert kusikia ni nini hoja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo yupo mpendwa, ni kwa ajili ya kutimiza hoja za moyo wako. Mahali pale unafikia mwisho, Bwana yupo ni kwa ajili ya kukupea tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Eka tumaini lako kwa Yesu Kristo, mtegemee Yesu peke yake, naye atakutetea. Kuna ile basi ya nilio Petro akamwambia Yesu, tazama sisi tumeacha vyote na kukufuata. Petro alikuwa na akili sana, maana alipiga mahesabu, hapa itaendaje hivi tunamfuata huyu? Ni lazima nijue nitapata nini, na kama sitapata kitu mimi